Baada ya mchezo wa Yanga dhidi ya KMC kutamatika na Yanga kuondoka na ushindi wa goli 1-0, afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shaban Kamwe aliposti vitu kadhaa katika peji yake akielezea ni jinsi gani ambavyo alikasirishwa na baadhi ya vyombo vya habari vilivyokuwa vikiripoti jinsi ambavyo Yanga ilivyopata matokeo. Alianza Azam TV hata nyie tazama na sikiliza kwa umakini, kisha utagundua tofauti kubwa kwenye hizi video mbili zilizopostiwa kwenye peji ya Azam TV Sports baada ya mechi mbili za jana. Video ya kwanza, mwandishi wa Azam TV akimhoji kocha wa Yanga Miguel Angel Gamondi baada ya mechi. Mwandishi inaonekana kaja na maelekezo maalum kwenye interview. Kocha anamwambia nimeridhika na matokeo ya pointi 3 na performance ni nzuri kwa sababu tumetengeneza nafasi, alafu anampongeza mpinzani kwa sababu kacheza vizuri. Mwandishi anaendelea kujipapatua ili kukamilisha ajenda yake kwa kurudia swali hilo hilo la goli moja kama ni dhambi kubwa Yanga wamefanya kwa ushindi huo. Kocha anampa takwimu lakini bado anarudi hapo bila kuzungumzia pointi 3 ambazo Yanga imebeba. Akaelezea tena video ya pili, kocha mwingine akihojiwa, Panya Road wameshinda 1-0, Panya Road akimaanisha Simba, lakini picha linaanza, maswali yote ya mwandishi yamekatwa. Haya hapo kimewekwa kipande cha kocha pekee akijibu yale maneno mazuri mazuri, na mwisho mwandishi anasikika akifunga na kutoa shukrani kwamba kwa Gamondi kushinda 1-0, maswali ni kwa nini timu inacheza vibaya, kwa wengine kushinda 1-0 kocha hadi congratulation anapata. Tunafahamu ndio ajenda kubwa ambayo Panya Road wameiseti na kutoa posho kwa baadhi ya watu mitandaoni na kwenye maredio ili watie pressure mashabiki wetu kwa matokeo ya 1-0 kwa Yanga Sports Club ni halamu kubwa. Hatupaswi kabisa kupongezwa wala kuona tumefanya jambo la maana. Tunafahamu mchezo muhimu ilivyo. Lakini kilichotushangaza hadi Azam TV, moja ya chombo kikubwa cha habari na mshirika wetu kwa kihabari, na yeye kuingia kwenye ajenda hii ya kipuuzi kabisa. Hii inaonyesha ni kwa kiasi gani vita yetu ya ubingwa msimu huu ni ngumu sana. Maadui wanatoka katika kila pande. Jambo zuri kwetu wananchi, atatufungulia mapema kila kitu tukione. Ni jukumu letu kupigania hii vita na kuforce pointi 3 kwa kila hali. Tusimame na tuwalinde wachezaji na makocha wetu kwa wivu mkubwa mno. Azam TV kwa hili tumewachia mjitafakari. Huo ni ujumbe wa Ali Shaban Kamwe akiongea jinsi ambavyo Azam TV walihusika katika ajenda ambayo yeye binafsi anafikiri walitakiwa wasihusike, lakini kwa kuwa walihusika, Ali Kamwe aliona ni wazi kuwa ni kitu ambacho hakupenda nacho, hakuungana nacho na amekipiga marufuku na kusema kwamba wananchi wasiwe na wasiwasi, waendelee kuiamini timu yao na ipo siku watapata matokeo mazuri ambayo wataweza kupata kila kitu ambacho walistahili kukipata. Hii ni Limei Online TV, usisahau kusubscribe na kutana na alama ya notification ili wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia Limei Online TV.